Kwa wiki ya sita mfululizo, ilitarajiwa hapo kesho wakereketo na vinara wa muungano wa Cord wangerejea barabarani kuendelea kuwashinikiza makamishna wa IEBC wafunganye virago, huku wakidai ni vibaraka wa serikali na muungano wa Jubilee. Lakini ni afueni ya muda kwa wenyeji na wafanyabiashara katikati mwa jiji la Nairobi na maeneo mengine nchini, kwani maandamano hayo yameahirishwa.
Kesho siku ya Jumatatu hakutakuwa na maandamano katika nchi nzima hadi Alhamisi tutakapofika pale na kuona kwamba tumeweza kufanikiwa kuanzisha mazungumzo ambao tulikuwa tunategemea yaanze.
Muungano wa Cord umetofautiana na wenzao wa Jubilee kuhusu mfumo mwafaka wa kuandaliwa kwa majadiliano kuhusu hatma ya IEBC. Licha ya Jubilee kuwateua wawakilishi wake 11 kwenye kamati maalum ya bunge iliyopendekezwa, vinara wa Cord wamesisitiza majadiliano haya yaandaliwe nje ya bunge, huku wakidai muungano tawala utatumia wingi wake bungeni kusukuma ajenda yake na hivyo basi kuhujumu mabadiliko muhimu ya uchaguzi kabla ya kinyang'anyiro cha mwaka ujao.
Tunasikia mkuu wa polisi anasema tunaweza kuandamana na tutoe taarifa, tutapitia wapi na tutakunywa maji wapi, tutakula wapi, tutakuwa tukifanya nini. Huku hapo mbeleni mnajua ilikuwa ni pata shika ambayo ilikuwa ni kutaabisha wananchi wa Kenya.
Cord imedaiwa kujikokota licha ya kushinikiza majadiliano kuhusu IEBC, baadhi ya wabunge wa Jubilee wakidai kinara wa upinzani Raila Odinga na viongozi wenza wa Cord wana njama fiche na wanatumia tu swala la IEBC kama kisingizio.
Tuesday tutaenda huko bunge na hiyo majina 11 tuweke kwa spika, tupitishe na tuanze kazi ya kuchukua maoni.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.